Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Vipi hali zenu ndugu zangu? Kwanza niseme na washukuru na ninyi pia kwa kuona ni ninyi ni kitu gani ninakifanya hapa na kuona thamani ya uwepo wangu. Nasema hivi kwa sababu gani? Nimeleta hii channel, nimefungua hii channel majuzi. Alhamdulillah, na washukuru wote mlio subscribe, ambao mna like kila elimu ninayoitoa. Kuna wengine huwa wanashare kabisa. Ni washukuru wote kwa pamoja, hiyo iwe kama asante yenu. Na niwaombe kitu kimoja, kama video inaweza kufikisha viewers zaidi ya 1000, basi hao watu ambao ni 1000 katika kila video, na waombeni sana, na nyie msiwe mnapita video kwa mnaangalia mnapata elimu tu alafu mnapita bila kusubscribe, hamlike wala hamcomment. Hii inakuwa sio poa ndugu zangu. Juhudi zenu za kulike au kucomment au kusubscribe channel hii ni kusudi na wengine wakapate elimu. Au vile vile unaposubscribe channel hii, ninapotoa darsa, ina maana hautapitwa na chochote, utapata kitu kinaitwa notification. Sawa sawa, eh? Utaipata notification endapo nitakapotuma darasa katika YouTube channel yangu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ongezeni juhudi hizo, endeleeni kushare, mnaruhusiwa pia. Basi leo nimependa niwaletee darasa hili ni kwa ajili ya wale watu ambao waliniomba. Dhumuni lao ni kubashiri, wakiwa wana maana kwamba tunataka kuona au kupatia kile tunachokifanya katika mambo ya kubashiri. Talasimu hii unayoiona hapo au mchoro huo utauchora siku yoyote muda wowote, isipokuwa utatazama ni mtawala gani aliyopo katika muda huo. Ushauri wangu tuangalia muda mzuri. Nilishafundisha namna ya kuangalia muda mzuri. Sawa sawa. Kuna watu watasema mwalimu hatukumbuki, hatujakutana na darasa hilo, tunaomba tu tuambie tuchore muda gani, tuandike muda gani. Sipendi maswali ambayo naweza nikajibu kabla ya kuulizwa. Talasimu hii utaichora siku ya Jumanne. Muda ni saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 8 mchana. Hiyo mida inafaa kwa jambo hili. Baada ya kuichora au kuiandika talasimu hii, utaandika mbili, moja utaitia katika maji na moja utaikunja kama azima. Kabla ya hayo, ina maana utachukua ubani mashtaka pamoja na ubani maka. Utakuwa unafusha mara tofauti, yaani utafusha mara mbili kwa utofauti. Utafusha kwanza na ubani maka, huku unanuia mambo yako. Wewe talasimu au wewe kiumbe unayefanya mtu anajua ni kitu gani kinakwenda kutokea, basi zumuni langu mimi ninataka unionyeshe naweza kubashiri siku gani, naweza kufanya jambo hili siku gani, naruhusiwa kulifanya siku gani na siku gani siruhusiwi. Sawa sawa. Utakapofanya hivi, huku unasomia neno ya Jabaru. Sawa sawa, utasoma ya Jabaru, ya Jabaru mara 313. Baada ya hapo utasoma tena vile vile kwenye talasimu nyingine hivyo hivyo nilivyokufundisha katika talasimu hizo mbili. Nadhani tunaelewana sawa sawa. Kisha utafusha tena ule ubani mashtaka wenyewe ukiwa unatia manuizi bila kusomea. Baada ya hapo, karatasi moja utaiweka katika maji, iwe sufuria iwe beseni. Utaweka na senti au shilingi 500 500 ziwe 7. Ifikapo usiku muda wako unataka kulala, karatasi moja utaiweka katika mto au chini ya godoro lako. Na hii nyingine utaiweka katika chombo nilichokuagiza. Kisha kabla hujalala utaweka mikono yako na kuanza kusema Zumuni la kukuitisha au kufanya jambo hili, nataka kujua kubashiri, nataka kupata matokeo mazuri. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Siku 7. Hayo maji usiyamwage. Yaani talasimu ni hizo hizo mbili, lakini unazifanyia kazi muda wa siku 7. Ile iliyopo katika maji itayeyuka, utakuwa unatumbukiza mikono yako, yani viganja vya mikono yako, huku unafanya kutingisha tingisha zile silver, unatuliza na mikono ukiwa unasema, nimeweka mikono yangu hii, nataka wewe kiumbe ukanifanye kila nitakapo. Maana kubashiri mnatumia mikono pia na akili. Kwa hiyo ukiweka ile mikono utamuomba na kusema, wewe talasimu wa bahati, nataka mikono yangu hii, kila ninachokwenda kukifanya pale katika zumuni langu kubwa mimi ni kubashiri. Kila ninachokwenda kukifanya pale au yoyote nitakaye mkisia, basi huyo huyo ndio akashinde. Mkazuie mikono hii nisimpe ushindi yule mchezaji ambaye hatoshinda. Sawa sawa. Kisha utakuwa unachezea zile silver, utatoa hiyo mikono yako katika maji, maji kidogo utayagusisha katika utosi au na paji la uso pia. Baada ya hapo utalala. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 7, kisha lete mrejesho. Utaona maajabu ya talasimu hilo au mchoro huo. Huyo kiumbe au mchoro huo unatumika sana sana kwenye swala hili tu. Sawa sawa. Yaani nasema kwenye upande wa asilimia zote utamtumia kwenye swala hili. Nimeleta darasa hili kwa ajili ya yule au wale waliokwisha kunifata na kuniambia, mwalimu, tunaomba utufundishe swala hili la kubashiri. Je, tutumie kitu gani ili tuweze kupatia au kufanikiwa katika jambo hili? Nasema tena, kubeti ni haramu, lakini ninachokizungumza hapa kila mtu atajua mwenyewe na muumba wake. Tutambue, wengi tunalilia mwisho mwema. Hatuwezi kupata mwisho mwema kama tunamkosea Mwenyezi Mungu. Basi kila mtu afanye jambo hili akiwa na akili zake timamu. Sio nimemshawishi mimi, nimefanya kwa sababu mmeniomba sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mmejitahidi sana kweli kuonyesha juhudi zenu. Sikuwaomba kwamba msubscribe hii channel, bali mlionyesha juhudi kwamba tunapoisubscribe basi tunapata elimu za dokta au tabibu Muombe kwa haraka mno. Kwa hiyo leo napenda niwaombe tena au niwakumbushe tena, naomba muikuze hii channel. Nitawaletea vitu ambavyo hamjawahi kutarajia. Sawa sawa. Naomba tuishini kwa upendo na amani wote kwa pamoja, hata ninyi watabibu wenzangu msiwe wachoyo. Mimi mwenyewe pia watabibu wenzangu niliowakuta humu, nimesubscribe channel zenu nikiwa sina hila, kwa sababu najua unapo subscribe channel ya mtu basi inaendelea kukua kukua na kusambaa mataifa na mataifa, inakuwa inaonekana na kila mmoja. Kwa hiyo nawaombeni wote msiwe na choyo, endeleeni kusubscribe channel hii, nitaleta vitu vigongo vizito vizito inshallah, kwa kudra za Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, nitaleta majambo mazito mazito. Nawaombeni ndani ya mwezi huu basi tusikose subscribe 2000. Nawaomba ndani ya mwezi huu wafike subscribe 2000. Sawa sawa, tukipata 2K subscribe nitawaletea kitu zaidi ya mlichofikiria. Nazidi kuongeza vigongo, maana naona kumbe mnaniheshimu kama ninavyoheshimu ninyi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Namba zangu za simu nitatoa katika klipu ijayo. Maana nimezitoa sana mfululizo katika video zaidi ya 10 hapa nyuma.